Ni siku ya pili Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu, utalii pamoja na uchumi wa buluu.
Seme mchana usiku watalala. Acha waseme mchana usiku watalala. Acha waseme mchana.
Baada ya Makunduchi, leo ni zamu ya Nungwi kuzipata sera za Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM. Ni Kaskazini Unguja, ukiwa ni mkoa wa 12 tangu Dr. Samia aanze kampeni Tanganyika Packers, Dar es Salaam kusaka kura. Huu ukiwa ni mkutano wa 45. Mwendo mdundo. Dr. Samia anaendelea kuchanja mbuga.
Ikulu kapiga hodi hata Samia si mkaidi, baraka toa. Ikulu kapiga hodi, kaja na maua, katuletea zawadi, kaja na maua, katuletea zawadi.
Maelfu ya wananchi wanaendelea kuonesha utayari wao kwa Dr. Samia. Wanamsikiliza na kisha baadaye wanaahidi kumpigia kura.
Maji tumepata, hospitali tumepata, kila kitu, ina maana hatuna shida. Sasa kwa nini tusimpe mitano tena? Tumpe mitano tena atumalizie iliyobakia.
Kafungua VETA kila kata, sawa, kila wilaya sasa hivi ina VETA, watu wanaendelea kusoma, wanajifunza, sawa, wanafani, sawa. Kwa hiyo tunamshukuru mama kwa hilo, sawa. Hatuna zaidi yake, hatuna chaguo lingine zaidi ya Samia, sawa. Wapinzani wajipange, sawa, tumejipanga, sawa, tumejipanga kwa kishindo.
Vijana bila yeye mama hatuna malezi. Mama ndo mama na mama ndo mshika bendera, tuko naye mpaka kieleweke.
Kimefanya mengi kwa serikali, kwa Zanzibar, kuna mambo mengi tunayofanya kwa yeye, kwa sio kwa ile ya kusini, katuforesha sana, umecheza mengi barabara, umejenga nini hospitali.
Najisikia furaha yani kwa vitu alivyovifanya. Maskuli watoto wanasoma, ndugu zetu. Yani sasa hivi watoto wa kike tuna nguvu kuliko watoto wa kiume kama hivyo.
Wagombea ubunge Zanzibar wanaendelea kuweka bayana utumishi wao utakavyokuwa ikiwa watapatiwa ridhaa ya kuwatumikia wananchi.
Tumejionea, sote ni mashahidi, tumeshuhudia ujenzi wa madarasa, lakini tumeshuhudia ujenzi wa barabara kuu, lakini tumeshuhudia ujenzi wa barabara za ndani. Mashuhuda wenzangu, ndugu zangu, watu wa Nungwi, kwa mara ya kwanza tokea Nungwi yetu imeumbwa katika awamu ya miaka 5 iliyopita, tumeshuhudia utitiri wa barabara ambazo ilikuwa haijawahi kutokea. Nani kama CCM?
Nitoe na nianzie kwa wale waendesha bodaboda, bajaji, wanasema na ndio salamu zao, kura zote za ndio wanakwenda kumpa Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na wabunge wote, madiwani na wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Mkataba wao mliofunga mwaka 2020 mmeutekeleza vyema. Mmetekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Leo hii Zanzibar ni ukweli usiopingika katika miundombinu ya barabara. At the same time, barabara kwa mfano pale wilaya ya Kati, barabara 9 zinajengwa kwa wakati mmoja, mjini kunajengwa barabara kwa wakati mmoja. Waendesha bodaboda hao na wengine ambao niliowataja wanaopita katika hizi barabara wanakwenda kukupeni kura za ndio. Kweli si kweli?
Kuna suala la amani.
Jamani, tuitunzeni amani. Amani ndiyo itayotuletea mafanikio katika nchi yetu. Kina mama wote nawaomba wa mkoa wa Kaskazini Unguja na wa Tanzania kwa jumla, sisi kina mama ndo tunaoathirika na mambo yanapotokea kinyume huko mitaani. Sasa naomba sana tujitahidini tusije tukashiriki katika yale mambo yatakayovuruga amani.
Wengi wameshagusa barabara, sekta ya elimu imeshaguswa, maji safi na salama yameguswa, afya imeguswa, lakini mimi nataka niseme kwenye eneo la elimu, lakini upande wa elimu ya juu. Ndugu mwenyekiti, upande wa elimu ya juu, mimi nikiwa mbali na nafasi niliyoiomba, vile vile ni mlezi wa TAHLISO na pia mwenyekiti wa baraza la wadhamini la ZAHILFE. Nimeshuhudia kwamba maamuzi yako au maamuzi ya Chama cha Mapinduzi kupitia wewe na Dr. Mwinyi ya kuhakikisha kwamba mnatoa fedha za mkopo kwa wanafunzi wanyonge walioko katika ngazi ya diploma umesaidia sana wazazi na walezi wa mkoa wa Kaskazini Unguja. CCM oye!
Lakini kubwa ambalo ningeomba niliseme ni kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu. Mmefanya kazi kubwa na kwa kweli nawapongeza kwa uvumilivu wenu mkubwa, busara zenu, hekima zenu ndizo zilizotupelekea tukafika hapa leo tukiwa katika hali ya amani na utulivu katika nchi yetu. Tunawashukuru na kuwapongeza sana. Lakini pia nikupongeze Mama Samia, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuimarisha siasa yetu, hasa siasa za kikanda na kimataifa. Umefanya kazi kubwa sana, tunakupongezeni sana kwa juhudi hizo, na nasema kwamba hayo yote yametusaidia katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kuimarisha huduma za kijamii katika nchi yetu bara na Zanzibar. Kila atakayekuja hapa na kusema atapata mambo lukuki ya kusema juu ya kazi kubwa mlioifanya katika kipindi hichi cha miaka 5.
CCM imejipanga kuwatumikia wananchi.
Mheshimiwa, katika kazi nyingi ulizofanya katika taifa letu, kuliinua taifa letu kiuchumi, hatuwezi kusahau na hatutachoka kufanya rejea kwenye kazi kubwa uliyofanya katika kuandaa na kushiriki katika filamu ya The Royal Tour. Sisi Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao ulitupa fursa ya kuhudumu nje ya nchi, tunataka kukuhakikishia kwamba hii imekuwa ni nembo ya ushupavu, ni nembo ya kielelezo ambacho wewe Mheshimiwa umekibeba katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda kiuchumi. Zanzibar ni visiwa ambavyo vinasikika duniani kote kwa masuala ya uchumi na wengi huita Spice Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ni Spice Island, ni kisiwa chenye manukato, kisiwa chenye viungo vya chakula na kisiwa chenye historia kubwa. Sasa kupitia Mheshimiwa The Royal Tour ni kama umeongeza utamu, umeongeza umadhubuti wa Zanzibar kama kituo, kama sehemu ya kwenda kwa ajili ya mambo ya utalii. Mheshimiwa, tunakumbuka vizuri sana ulipofanya filamu ya The Royal Tour, sisi ambao tuliwahi kukufahamu na ambao tulikuwa tunafuatilia historia yako katika uongozi wa taifa letu, tulikumbuka sana kwamba Mheshimiwa ulihudumu kama waziri wa utalii, biashara na uwekezaji katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya Rais Karume. Wakati huo Mheshimiwa, mchango wako uliipatia heshima kubwa taifa letu, ulipatia heshima kubwa Zanzibar kwa kuitangaza na kutangaza fursa zake za kiwekezaji. Uzoefu huo ulikuja ukautumia vizuri sana uliposhiriki na kuongoza filamu ya The Royal Tour. Samia oye! Samia oye! Kupitia Royal Tour, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar hususan tumepewa hadhi mpya kimataifa, na matokeo yake sisi Wazanzibari, sisi wa Tanzania tumeyaona wazi.
Hivi sasa kuna ongezeko kubwa sana la idadi ya watalii, kuna ongezeko la ndege za kimataifa kutoka bara Ulaya, bara Asia na Marekani, na vile vile juhudi hizi zimekwenda sambamba na upanuzi wa viwanja vya ndege ili kukidhi ongezeko hilo, na hapa Zanzibar tumeiona kwa vitendo. Zanzibar oye!
Hiyo Oktoba, CCM tunaweka. Hiyo Oktoba, Mama Samia tunampa. Na wapinzani watangulia, watatoka unyoya, yani sire CCM kwa rais wetu, wabunge wetu.
CCM inajiamini, inaomba tena kura huku ikijivunia rekodi zake.
Napenda nirejee kauli yangu ya kuhamasisha wananchi wote wa Zanzibar tudumishe amani, umoja, mshikamano na maridhiano katika nchi yetu. Hii ndiyo sera mama, na bila amani hakuna maendeleo ndugu zangu. Msingi wa maendeleo wa nchi yoyote ni amani. Kwa hivyo napenda nikumbushe hili mara zote, na niwaombe wawakilishi wa bunge, madiwani, kila mmoja kwa upande wa CCM tukizungumza katika majukwaa, tuanze na kuhimiza amani, umoja, mshikamano, maridhiano katika nchi yetu. Hili ni la msingi kabisa, kwa sababu mengine yote yanakuja baada ya hili, na ndiyo sera yetu kuu. Na hata ukiangalia ilani yetu utakuta jambo la kwanza ni hilo, kudumisha amani. La pili ambalo ningependa kulisema leo ni swala zima la maendeleo, ndugu zangu, kwa sababu kila mmoja wetu hapa angependa apate maendeleo. Tulinadi ilani yetu mwaka 2020 na tumetekeleza, na baadhi ya sekta tumevuka yale malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo tunasema kwamba hamna sababu hata moja ya kuwa na wasiwasi kwamba tunayoyanadi sasa kwa ilani hii inayokuja ya miaka 5 ijayo hatutotekeleza, kwa sababu tumeonyesha wana CCM kwamba tukiahidi tunatekeleza, tuliahidi na tumetekeleza. Mimi nilisema yajayo ni neema tupu. Kwa kweli neema tumeziona, na ninasema tena kwamba sasa yajayo ni neema zaidi. Ndugu zangu, jambo la tatu na la mwisho, napenda kutoa wito, na wito wangu ni kwamba kwa wananchi sote, kwa wana CCM, kwa kweli tumefanya vizuri sana wana CCM katika mahudhurio ya mikutano yetu kama tunavyoona. Toka tumeanza kampeni tunajaza mikutano yetu kwa mahudhurio mazuri kama haya. Hili ni jambo jema sana, lakini ndugu zangu, uchaguzi ni kura. Hamasa ni jambo moja, lakini uchaguzi ni kura. Kwa hivyo nitoe wito kwamba sote kama tulivyo hapa na wale ambao wako nyumbani, tarehe 29 Oktoba ikifika, asibaki mtu nyumbani, sote tukapige kura. Wale wote ambao tumejiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, asiwepo hata mtu mmoja ambaye hatokwenda kupiga kura yake. Ni kwa njia hiyo tutapata ushindi wa kishindo ndani ya nchi yetu, tutaendelea kushika dola kwa pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kama alivyobainisha kuwatumikia Watanzania akiwa Makunduchi, Dr. Samia anaendelea kunadi sera za maendeleo kwa ustawi wa wananchi.
Ahadi za CCM kwa Watanzania miaka 5 ijayo ni kutenda au kuendelea kukuza uchumi na kipato cha wananchi, kuinua hali za maisha ya Watanzania wote, kuimarisha ustawi wa jamii, kulinda amani, usalama na utulivu katika nchi yetu, vile vile kudumisha demokrasia na utawala bora, na muhimu zaidi, kujenga taifa linalojitegemea. Katika kujenga taifa linalojitegemea, hatutafika huko mpaka kila mtu ndani ya Tanzania yetu, kila kijana awe na shughuli inayompa kipato, yeye mwenyewe asimame kama mtu mmoja ajitegemee, halafu kwa ujumla wetu tunaweza kujitegemea. Na hii ndiyo kazi tunayoendelea kuifanya, kuandaa mazingira kwa vijana wetu, kwa Watanzania kuweza kuwa na shughuli za kujishughulisha, kuingiza kipato, ili kila mmoja ainue ustawi wa maisha yake. Na ndio maana tunasema kazi na utu.
Ndugu zangu, tangu mwaka 2020 wakati Dr. Hussein amekabidhiwa dhamana ya kuiongoza Zanzibar, pamoja na mitihani yote iliyopita, COVID, kuporomoka kwa uchumi duniani, kupungua kwa misaada kutoka duniani, lakini tumeweza kufanya kazi kubwa. Tumefanya kazi kwa pamoja kwenye sera za kifedha, na ndio maana hatukuweza kukwama kuendesha miradi yetu. Kwenye sera za kifedha na sera za kiuchumi, Dr. Hussein ameweza kusimamia na kuimarisha uchumi ambao kwa sasa unakuwa kwa kasi kubwa, unakuwa kwa asilimia 7.1, na hii kwa mwaka kwa mwaka, na hii ni juu ya sisi kule Tanzania bara tunavyokuwa. Tanzania bara kwa mwaka huu tunakuwa kwa asilimia 6, lakini Zanzibar 7.1. Kwa hiyo sera za kiuchumi na sera za kifedha zimefanya kazi nzuri zaidi na tumeweza kukua kwa asilimia 7. Tulikuwa tunakuwa kwa asilimia 7 kabla ya COVID na kabla kuporomoka kwa uchumi, lakini Dr. Hussein ameweza kurudi haraka kwenye asilimia 7, nasi kule tuna matumaini mwakani 26 27 tutarudi kwenye asilimia 7 kama ilivyo Zanzibar. Kwa hiyo kwa matokeo ya ukuaji huo wa uchumi na utekelezaji wa ahadi tulizozitoa yanaonekana dhahiri. Tumetekeleza ahadi yetu na uchumi unakuwa, hiyo inaonekana dhahiri. Lakini vile vile matokeo hayo yametuwezesha sasa kujenga maskuli, mahospitali, vituo vya afya, masoko makubwa ya kisasa. Sadifa amesema hapa na hadithi yake ya mzungu aliyekosea akaingia soko la Chuini badala ya kwenda Nungwi hotelini. Kwa hiyo masoko ya kisasa makubwa, lakini pia majengo ya kuishi watu, katibu mkuu amesema hapa, na taasisi mbalimbali za kiserikali. Imewezekana kwa sababu uchumi umekuwa. Na uchumi huu haukukua tu kwa ujumla katika ngazi ya juu ya serikali. Uchumi huu umekuwa hata mifukoni kwa wananchi. Ninavyoijua Nungwi, ninavyoijua Kaskazini, leo nimekuja, nilikuwa nageuka tu kila upande, majumba mazuri, mabarabara, kila pahali kuna kitu kinakuja juu, nikasema ndiyo, uchumi umekuwa vizuri. Kaskazini oye! Na hongereni sana.
Hakika, na hii ndiyo Zanzibar tuitakayo.
Mwadilifu madhubuti na mpole mcha Mungu, anachukia ufisadi. Tuendelee ama tusiendelee?
Kama ilivyobainishwa katika kipindi cha jana, ilani ya CCM imeweka mazingatio maalumu kuhusu Zanzibar. Huu ni mwendelezo tu wa pale tulipoishia jana. CCM itafanya yafuatayo: kuibua na kuimarisha utunzaji wa vivutio vya utalii vya kimaumbile, mashamba ya viungo na katika maeneo ya hifadhi za misitu kwa kushirikiana na wanajamii, kuendeleza matumizi ya utamaduni wa Mzanzibari katika utalii, kutekeleza mpango wa kurithisha Zanzibar ya kijani kwa kupanda miti ya aina mbalimbali ikiwemo ya matunda, bustani, miti ya vivuli, mikoko na mingineyo, kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo kwa kuzingatia matumizi ya teknolojia za kuongeza uzalishaji na tija, kuimarisha miundombinu ya uzalishaji, upatikanaji wa mikopo nafuu na masoko kwa bidhaa za kilimo, kuendelea kuwashirikisha wananchi katika kujenga uchumi imara ambao utazingatia usawa na kunufaisha maeneo yote ya Zanzibar. Ahadi hazijaisha bado. Usikose kufuatilia kipindi hiki cha Huyu Ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan kesho ili kuzibaini ahadi nyingine lukuki za CCM kuhusu Zanzibar. Na huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan, Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM, kazi na utu, tunazidi kusonga mbele.